Jasiri wa Emurua Dikirr, Johana Ng'eno, aliibuka kutoka shambani hadi kuwa sauti ya wananchi bungeni. Johana Ng'eno alizaliwa na kukuliwa Emurua Dikirr, Narok, katika familia ya kawaida yenye mshikamo ya maadili thabiti. Tangu utotoni alionyesha bidii na shauku ya kusaidia jamii yake, akichukua mifugo na kusaidia wazee wake, jambo lilimfundisha uvumilivu na moyo wa kujituma.
Niliwaambia nyinyi mtume askari kupiga sisi. County commissioner was not aware of any operation here. County commandant was not aware of any operation here.
Elimu yake alipata katika shule za eneo lake, akionyesha kipaji cha uongozi na nidhamu. Hii ndio ilimpelekea kushiriki katika shughuli za kijamii na hatimaye kuingia siasa za kitaifa. Alichaguliwa kuwa mbunge wa Emurua Dikirr, akituma nafasi ya kutetea haki za wakulima, wafugaji na vijana, huku akipigania mradi ya maji, barabara na elimu.
Kwanza wewe, why are you killing people? Why? How many people have you killed?
Yohana alijulikana kwa ujasiri wake, kuzungumza wazi bila uoga na kuwa kiongozi aliyekuwa karibu na wananchi. Kifo chake kilitokea ghafla katika ajali la helikopta, huku akiwacha huzuni kubwa kwa familia yake, marafiki na wananchi wake. Leo urithi wa Johana Ng'eno unaendelea kuishi kupitia mradi alizoanzisha, hotuba alizozitoa na mchango wake kudumu katika maendeleo ya Emurua Dikirr na taifa ya jumla. Lala pema mapeponi, Johana Ng'eno.